Upendo wa filia ni uhusiano uliopo baina ya watu ambao hawahusiani kibaiolojia, lakini wanapendana kama ndugu wa karibu. Ni urafiki wa kina sana unaopatikana baina ya watu wenye imani moja. Upendo wa filia ni upendo wa kibinadamu kusema kweli, kwa sababu kuna wanadamu wa kawaida wanapendana kwa upendo huu, lakini ni upendo mzuri unaohusisha kuheshimiana, kuwa na maslahi ya pamoja na kusaidiana kihisia. Kimsingi ni upendo wa kirafiki sana. Kwa hiyo mke wako utampenda kama Mkristo mwenzako katika upendo wa agape, lakini utampenda kama mpenzi wako katika upendo wa eros, na utampenda, unatakiwa umpende kama rafiki yako kwa upendo wa filia. Sasa hata Paulo amesisitiza sana kwa Wakristo kuwa na upendo huu. Of course unaitwa Philadelphia kwenye Biblia, Kiyunani chake. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 anaandika, anasema, katika habari ya upendano, ilo neno kwa Kiyunani ni Philadelphia. Katika habari ya Philadelphia hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Kwenye Kigiriki chake, Kiyunani chake ni agapao. Anasema hivi Paulo, kwa kuwa wewe una agape, huu upendo wa filia ni rahisi kwako. Kwa kuwa tayari una agape, kumpenda muumini mwenzako kana kwamba mmetoka familia moja ni rahisi sana. Kumpenda kama ndugu, kama rafiki wa karibu ni rahisi kwako. Sasa kama kwa muumini ni rahisi, kwa mke na mume itakuwa rahisi zaidi, si ndio? Kwa hiyo mke au mume wako utampenda pia kama rafiki yule besti wa agano la damu. Ndoa ambayo ni maarufu duniani kwa urafiki wa karibu ni ya Michelle na ya Barack Obama. Kila duniani kote wanawafahamu hao watu wawili, rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na mpenzi wake Michelle Obama. Mara nyingi husherehekewa kwa urafiki wao mkubwa. They are celebrated all over the world. Uhusiano wao umejengwa juu ya kuheshimiana na maadili ya pamoja. Wanasaidiana katika juhudi za kibinafsi na za kitaaluma. Michelle amemwelezea Barack Obama kama rafiki yake wa karibu, akionyesha kiini cha upendo wa filia katika ndoa yao. Yaani Michelle anamfahamu Obama sio kama mume tu, kama rafiki. Rafiki yule jamaa ukipata story lazima ukashare naye. Kukiwa kuna tatizo lazima umwambie, na unakuwa una uhakika kwamba msaada upo. Input yake ipo, atakusherehekea pia. Si ndio? Kwa hiyo ndoa nyingine maarufu sana kwa urafiki duniani ni ya David Beckham. Sasa watu wa football wanamfahamu. Ana mke wake anaitwa Victoria Beckham. Hawa ni marafiki sana, hawa wana michezo. Mmoja ni mwanamitindo na mwingine ni nyota wa mpira wa miguu. Lakini wanafahamika kwa urafiki wao na wanashiriki maisha yao ya urafiki hadharani. Utawakuta mara nyingi wako pamoja kama mabesti, kama marafiki wakubwa. Ndoa hii inaonyesha jinsi gani urafiki kati ya wanandoa ulivyo msingi muhimu sana katika ndoa. Hakikisha mume wako anakuwa rafiki yako, mke wako anakuwa besti wako.